Nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza ukaipokea katika mfumo tofauti. Unaweza ukaipokea katika majina tofauti. Sasa nimemwomba Mungu upokee nguvu hii ya kumpinga shetani, nguvu hii ya kumtii Mungu katika mfumo wa akili. Sema akili. Sema akili. Sema hekima. Sema maarifa. Sema ujuzi. Kwa hiyo utapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kumpinga shetani na kumtii Mungu, na hii nguvu itakuja kwako kama akili. Kwa hiyo utapokea nguvu ya Roho Mtakatifu inayoitwa akili. Sema akili. Na hii ni akili ya kumtii Mungu na akili ya kumpinga shetani. Upo hapo? Upo hapo? Piga makofi kidogo kwa Mungu. Na utapokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ya kumtii Mungu na kumpinga shetani kama hekima. Haleluya. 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 Amen. Amen. Na tumeshajifunza kwamba akili ni nguvu. Akili ni uwezo. Mwambie jirani yako, unakumbuka hiyo? Unakumbuka kwamba akili ni nguvu? Unakumbuka kwamba akili ni uwezo? Hebu mjibu anayekuuliza. Twende hatua kwa hatua, maana unaona uko busy, sio kama uko busy na haya au uko busy na mengine. Twende hatua kwa hatua. Mwambie jirani, twende hatua kwa hatua. Tusije tukaachana. Maana baada ya hapa kuna mtihani. Mwambie kuna mtihani. Kwa hiyo usipofuatilia vizuri wakati wa mtihani, usije ukaniuliza majibu. Wakati wa mtihani ni wewe na mtihani wako. Hakuna kuibia majibu. Ukikamata unaibia. Ukikamata unaibia. Umefeli hapo hapo. Upo jirani? Upo? Unaelewa? Amesemaje? Haya, mpigie makofi kama anaelewa na kama yupo. Kwa hiyo akili ni nguvu, akili ni uwezo wa kujua. Ni nguvu, ni akili ya kufahamu. Ni nguvu, ni akili ya kutambua. Ni nguvu, ni uwezo wa kuelewa, wa kupambanua, wa kutambua. Hiyo ni akili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu leo atakupa nguvu hii, atakupa uwezo huu wa kujua, wa kutambua, wa kupambanua, wa kuelewa, wa kufahamu, kumpinga shetani na kumtii Mungu. Unaipenda hiyo? Unapenda kumpinga shetani? Unapenda kumtii Mungu? Unapenda kumtii Yesu? Sema ameni kubwa. Utapata hekima. Na hekima pia tumesema ni uwezo. Hekima pia ni nguvu. Biblia imeieleza. Sina muda wa kurudi huko kwenda kufundisha. Lakini nataka nikwambie kwamba hekima ni nguvu. Hekima ni uweza. Ni nguvu ya kutumia maarifa kwa usahihi. Ni nguvu ya kutumia maarifa kwa usahihi. Ni nguvu ya kutumia maarifa kwa usahihi au kufanya maamuzi sahihi. Hekima. Mwambie jirani yako hekima. Kwa hiyo unahitaji hekima hiyo ikusaidie kutumia maarifa kwa usahihi katika kumpinga shetani na katika kumtii nani? Mungu. Mpaka hapo unanielewa? Kama unanielewa sema asante Yesu. Kama unanielewa sema asante Yesu.